Ya kuzuia vijana na kila madhabahu ina kazi. Kuna madhabahu inawekwa kwa ajili, kazi yake ni kuzuia elimu, kazi yake nyingine ni kuzuia uchumi, kazi yake nyingine ni kusababisha watu wafe vifo vya mapema wakiwa na umri mdogo. Kuna madhabahu nyingine inaweza ikawekwa kazi yake ikawa ni hiyo, kuhakikisha watu kwenye hilo eneo hawavuki viwango fulani vya kimaisha, au hawavuki viwango fulani vya kiuchumi, au hawavuki mipaka, au hata unashangaa mnazaliwa hapo hapo, mnaishi hapo hapo, mnafia hapo hapo. Ni ishara ya kwamba kuna madhabahu inafanya kazi. Sema katika jina la Yesu. Ili ombi nataka uombe kijasiri na kwa nguvu zako zote. Sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaamrisha kila madhabahu kwenye familia yangu ninayotokea, kila madhabahu kwenye ukoo ninaotokea, kila madhabahu kwenye ukoo ninaotokea, leo kwa jina la Yesu na kwa upanga wa Bwana ninakufyeka kwa jina la Yesu. Hebu sema kishujaa tena, ninakufyeka katika jina la Yesu. Kila madhabahu uliyesimamishwa kwenye ukoo wangu unayenizuia nisiliendee shauri la Bwana, kila madhabahu iliyosimamishwa kwenye taifa inayolizuia kusudi la Bwana lisitimie, kwa jina la Yesu tunaiangusha. Bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayokunywa damu za ndugu zetu kwa njia ya ajali, leo tunaiangusha. Anguka e madhabahu, anguka kwa jina la Yesu. Tunakujia kama silaha za Bwana, tunakujia kama silaha za Bwana. Kwenye milima tunakuangusha, maporini tunakuangusha, baharini anguka kwa jina la Yesu. E madhabahu kwenye anga anguka kwa jina la Yesu. Hebu anza kupigana nayo na uamrishe kwa mamlaka ya kwamba madhabahu, iwe umekaa kwenye ukoo, iwe umekaa kwenye familia, iwe umekaa kwenye mtaa, iwe umekaa kwenye wilaya, iwe umekaa kwenye mkoa, madhabahu kwenye taifa, hatuna kuamrisha anguka. Rakapayakatarababa masaparadabadabadaba yantaramamamama yakaradabadaba masayakata. Niongezee sauti yangu kidogo. Kandarakapalaba mantakaparadaba yantaranamamamaba. Madhabahu na kufyeka na kuangusha na kupindua kwa maombi haya, na kupindua kwa maombi haya. Madhabahu uliyesimamishwa kwenye familia ili kuhakikisha mashujaa kama kina Gideoni wanabakia kuwa watumwa, wanaendelea kukamatwa na hofu. Madhabahu unayezalisha hofu yakakakata rakapayakata masabababalia ekandakaparia mantakataraba na kupindua pindua pindua pindua, pinduka pinduka pinduka. Madhabahu unayewazuia waokozi ndani ya taifa, anguka yakandarabababa masarabababa rakadabadabadaba. Mashariki na kupasua, magharibi na kupasua, kusini na kupasua, kaskazini na kupasua, angani na kuangusha. Anguka leo, anguka leo. Imadarakadaba rakadabababa asaparabababa rimakaparia ekadabasata lekandarababa. Angusha, angusha, angusha na kujia kama nyundo la Bwana na kuponda na kuponda na kuponda. Madhabahu ya magonjwa, madhabahu unayetegemewa kwa ajili ya ajali, madhabahu unayetegemewa ili uwainue juu, madhabahu waliyekusimamisha ili wajipatie utajiri kinyume na utaratibu na kuangusha. Anguka, anguka, anguka hapo sokoni na kuangusha, kwenye hiyo nyumba na kuangusha, kwenye njia panda anguka, hapo kwenye miti anguka, hapo maporini anguka, kwenye kisima, makaburini, hapo ziwani. Break, break. Malaika wa Bwana akamata silaha, piga, piga, piga.
Ratababababa. Hapo hospitalini ambapo imejengwa madhabahu ili watu wakiingia wasichomoke wakiwa hai. Napiga, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo. Wakamshinda kwa damu. Napiga kwa damu ya Yesu, napiga kwa damu ya Yesu. Neno la Bwana ni upanga, neno la Bwana lina nguvu. Na wajia, na wajia na Yeremia 23:29, neno lake ni nyundo. Navunja kwa neno, navunja kwa neno. Break, break now. He madhabahu, unaendelea kuongeza deni la taifa. I break you now, I break you now, I break you now. Ayadadabasaka rakanda baba baba masaparakata lekanda baba baria. Hey! Shana mayanama lekaradabaya esakabariata lekandaradada. Madhabahu ya mila naiangusha, madhabahu ya matambiko naiangusha, madhabahu ya uganga anguka, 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 anguka na kujia kama mwali wa moto. Wafanya malaika zake hakuwa upepo na watumishi wake kuwa miali ya moto, na kujia kama moto. Teketea, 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 teketea. He madhabahu unayewazuia watumishi wa Mungu wasiende, anguka. Sandarakanda mama mantala baba baba rekanda baba baba ekanda radaba masara baba yanda karadaba. Nakujia mimi ni silaha za Bwana, nakujia kama tinga tinga la Bwana, napunja na ng'oa. Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia ambaye ni silaha za Bwana, anamwambia ng'oa, anamwambia vunja, anamwambia haribu, na ng'oa, na vunja, na haribu, na angamiza madhabahu na walioijenga, madhabahu na wanaoisimamia, na vunja, na piga, na piga, na piga, na piga. Break. Shanda la karadaba yantarana mama mama yekadadadadaba ekanda baba babaria lekesekete rekatarababa akaparadaba masadia ekadosa elikatarabo akapapapapa. Hapo kwenye ofisi na kuangusha madhabahu uliosimamishwa hapo mlimani, anguka, anguka. Madhabahu uliosimamishwa kwenye mawe na kuangusha madhabahu kwenye mapango, anguka. Yele makaradabadaba shanda baba baba lekaradabadababa mantarana mama asapariakata lekaradabadabada masayakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Rudi pale kwenye Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 na 26. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 na 26. Ona kitu cha ajabu sana. Na nikuonyeshe moja ya sababu ilikuwa kazi ya hii madhabahu ambayo Mungu anamwambia akaivunje, kazi yake ilikuwa ni nini? Na nikuonyeshe. Anasema ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Kumbe madhabahu inaweza ikamilikiwa na mtu mmoja. Inaweza kuwa kuna madhabahu, ni madhabahu ya Baali, lakini sio Baali anaiendesha kwa wakati huo. Kwa wakati huo anaiendesha na kuisimamia ni baba yake na Gideon. Nisikilize tena, inawezekana kuna madhabahu ya kishetani iko hata Tanzania, ila usije ukafikiri shetani ndo atakuwa anaisimamia. Ni ya Baali, lakini anayesimamia kwa wakati huo ni baba yake na Gideon. Lakini ona tena, anasema ukaikate na Ashera iliyo karibu nayo. Sio tu kwamba kulikuwa kuna madhabahu. Ashera ni ile miti inayotumika kwa ajili ya ibada.
Kuna miti huwa inatumika kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya matambiko, na kuna makabila mengine wana aina za miti ambazo wanazitumia kwa ajili ya ibada na matambiko. Anasema na ile Ashera iliyo karibu nayo ufanyeje? Ukate. Hebu sema ikatwe kwa jina la Yesu. Sema nakata kwa jina la Yesu. Sema nakata kwa jina la Yesu. Madhabahu hii, jambo la kwanza, ilikuwa inazuia watu wa hiyo familia kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ilikuwa inawazuia kiuchumi. Rudi mstari wa 10 rudi mstari wa 15 utaona vizuri. Mstari wa 15, kazi ya kwanza hii madhabahu ilikuwa ni kuwazuia kiuchumi. Anasema sasa, sikiliza, huyu ni Gideoni anamwambia Bwana, anasema akamwambia Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Anasema tazama, jamaa zangu ndio walio maskini katika, anasema maskini sana katika Manase. Maana kazi ya kwanza hii madhabahu ilikuwa ni kuhakikisha umaskini unakuwepo na unaongezeka. Anasema sisi tulikuwa ni jamii, sisi tulikuwa ni watu maskini sana, sio tu maskini, maskini sana. Lakini na jambo la pili, kazi ya hii madhabahu ya pili ni kuzuia watu wenye uwezo wa kuleta mapinduzi, watu wenye uwezo wa kuleta mabadiliko, watu wenye uwezo wa kuleta wokovu, watu wenye uwezo wa kuleta mageuzi. Inawazuia watu na kuwashikilia chini. Anasema na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. In fact, kuanzia kipengele cha juu hapo anasema akamwambia Bwana, nitawaokoa kwa jinsi gani? Maana yake hata kukimbia kwa Gideoni kwenda kujificha kwenye lile bonde ili aendelee kupepeta ngano ni zao la hii madhabahu. Maana yake kazi yake nyingine ni kushikilia watu waliotumwa na Mungu, watu ambao ni mashujaa, watu ambao wana uwezo wasiwe kitu kwenye maisha. Maana yake kila madhabahu ina kazi ya kuzuia watu wasiwe kitu kwenye maisha. Kila madhabahu ya giza kuna watu specifically kabisa ambao watakuwa wanaitumia hiyo madhabahu ili kuzuia watu ambao Mungu amewaita na ameweka ajenda ya wokovu ndani yao wasiweze kupenya kwenye maisha. Kuna mwingine unaweza kuzuia usiende kwenye biashara, mwingine unaweza kuzuia usiende kwenye elimu, mwingine unaweza kuzuia usipate ile safari ambayo ulitakiwa uipate, usiendee nafasi ya uongozi uliotakiwa kuiendea, au usiendee ndoa uliyopaswa kuiendea, au usiendee kazi uliyopaswa kuiendea. Madhabahu inaweza ikakuzuia. Sema tena katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Juu ya vyote sifa hizi zifikifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Leo tunajifunza kwa habari ya namna Mungu anavyolinda watu wake, namna Mungu huwalinda watu wake, namna Mungu huwalinda watu wake, namna Mungu huwalinda watu wake, namna Mungu huwalinda. Hebu sema namna Mungu huwalinda watu wake. Haleluya. Namna Mungu huwalinda watu wake. Na nataka nikuthibitishie kutoka kwenye neno la Bwana ya kwamba Mungu huwa anawalinda watu wake. Lakini jambo la pili nataka nikuthibitishie ya kwamba sio tu Mungu anawalinda watu wake, lakini pia hata wale ambao walikuwa wamepoteza ulinzi wa kiungu, Mungu anaweza akawaokoa tena na akaanza kuwalinda tena. Na jambo la tatu nataka nikuthibitishie kupitia neno la Mungu njia ambazo Mungu anatumia kuwalinda watu wake. Lakini jambo la mwisho tutaangalia namna ya kuutunza ulinzi wa kiungu au ulinzi wa Mungu. Namna ya kuutunza ulinzi wa Mungu. Kulinda ni nini? Au tukisema ulinzi tunaongelea nini? Kulinda au ulinzi tunaongelea nini? Cha kwanza kabisa tunaongelea ni hali ya kukitunza kitu katika hali ni hali ya kukitunza kitu ili kibakie katika usalama. Ni ile hali ya kukitunza kitu ili kibakie katika usalama. Ni ile hali ya kukitunza kitu ili kibakie katika usalama. Lakini pia kulinda ni hali ya kuhakikisha adui apati nafasi ya kudhuru au kujeruhi au kuharibu kinacholindwa. Kwa hiyo chochote ambacho kitafanyika ili kuhakikisha adui afanikiwi, hicho kitu au hicho kitendo tunakiita ulinzi au kulinda. Ni hali ya kuhakikisha adui afanikiwi kudhuru, kuharibu au kujeruhi kile ambacho kinatakiwa kulindwa au kinatakiwa kubakia kwenye hali ya usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na our God is very concerned about our protection. Mungu wetu ni Mungu anayejali, na sio tu anajali, na yupo tayari kuona tunakuwa salama na tunabakia kuwa salama. Andika maandiko machache yanayoongelea kuhusu ulinzi wa Mungu. Maandiko machache yanayoongelea kuhusu ulinzi wa Mungu. Isaya 54, naanza na yale ambayo unayafahamu, alafu nitakuongezea pia machache. Isaya 54 ule mstari wa 15 na wa 16 na wa 17. Isaya 54 mstari wa 15, wa 16 na wa 17. Majeshi, majeshi. Biblia inasema hivi, anasema tazama, yamkini watakusanyana. Anasema lakini si kwa shauri langu. Manake moja ya sababu kwa nini Mungu anakulinda, Mungu anakulinda kwa sababu ya shauri lake. Andika hivyo. Moja ya sababu kwa nini Mungu anakulinda na ataendelea kukulinda, maana yake hiyo sababu ya kwanza, Mungu anakulinda kwa sababu ya shauri lake, kusudi lake. Nikisema shauri lake, naongelea kusudi lake, naongelea maono yake, naongelea kama Mungu amekupa wazo la kitu cha kufanya au kazi ile ambayo mbingu zilikupa. Kusudi ni ile kazi ambayo mbingu zilikupa. Na Mungu asipokulinda wewe ni sawa na hajailinda kazi ambayo alikusudia kuifanya. Tafsiri yake ni kwamba Mungu asipokulinda wewe ni sawa na hajailinda kazi ambayo alikusudia kuifanya. Na wewe ukidhurika hautaweza kufanya kile ambacho Mungu alipanga ufanyeje? Ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema lakini yamkini watakusanyana. Na hao watakusanyana hatujui ni wakina nani, lakini pia hatujui ni wangapi, lakini pia hatujui wana silaha gani au wanatumia mbinu gani. Lakini anasema as long as wamekusanyana, Mungu anasema lakini si kwa shauri langu. Manake kama wamekusanyana ili wajaribu kulizuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, hawawezi kwa jina la Yesu. Hausemi amina ya imani sasa. Sema tena amina ya nguvu. Unavyosema amina unakubali, sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kama wakikusanyana ili walizuie kusudi la Mungu juu ya maisha yako, mpango wa Mungu juu ya maisha yako, shauri la Mungu juu ya maisha yako, Biblia anasema hawataweza. Sema hawataweza. Sema hawawezi kwa jina la Yesu. Maana yake wakikusudia wakuwekee sumu hawawezi kwa jina la Yesu. Wakikusudia wakuteke hawawezi kwa jina la Yesu. Wakikusudia wakuue kabla ya wakati wako na yenyewe pia wafanyeje? Hawawezi katika jina la Yesu. Anasema watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka. Maana moja ya njia ambayo Mungu anaitumia ni kwamba wakikusanyana ili wakujie, Mungu anasemaje? Wataanguka kwa ajili yako. Kila wakisimama, kila wakipanga mipango, kila wakijiandaa, kila wakiitana wakaja wengi, wakaitana wakaja wengi, wakakusanyika pamoja ili waje wakushambulie. Biblia inasema wataanguka. Wataanguka kwa ajili yako. Na moja ya njia ambayo Mungu anatumia kuwaangusha ni Zaburi 35 ule mstari wa 4, wa 5, wa 6. Zaburi 35 ule mstari wa 4, wa 5, wa 6. Anasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Mstari wa 5 anasema wawe kama makapi mbele ya upepo. Maana yake Bwana atawaletea upepo ambao wao watakuwa kama makapi mbele ya upepo. Ule upepo utakuwa ni mzito, ule upepo utakuwa na nguvu na utawazoa na kuwatupilia mbali katika jina la Yesu. Kama kuna yoyote ambaye ameinuka kinyume chako, kinyume cha uchumi wako, kinyume cha kazi yako, kinyume cha huduma yako, kinyume cha kanisa, kinyume cha taifa, upepo wa Bwana umzoe kwa jina la Yesu. Nasema tena, upepo wa Bwana umzoe kwa jina la Yesu. Anasema kisulisuli kikiisha kupita, wasio wake wapo tena. Leo tunawatumia kisulisuli kiwazoe. Hebu sema wazolewe kwa jina la Yesu. Sema wazolewe kwa jina la Yesu. Maana yake moja ya njia Mungu anatumia, huwa Mungu anawapelekea nini? Upepo. Na upepo wakati mwingine sio upepo.
Upepo ni malaika wa Bwana wanageuzwa kuwa upepo. Anasema wafanya malaika zake kuwa pepo, ni upepo unawaendea, unawazoa. Alafu anasemaje? Malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Kwa hiyo namna ya pili pia ambayo Mungu anaitumia kuwaangusha ni kuwatumia malaika wa Bwana. Tuwatume tuwaache. Tuwatume tuwaache. Nauliza tena, tuwatume tuwaache? Au leo tuwaonee huruma? Haonewi huruma mtu leo hapa. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema tena wapigwe kwa jina la Yesu. Hakuna huruma hapa. Kama Bwana hajaonea huruma, wewe ni nani waonee huruma? Utakuwa kinyume na shauri la Bwana. Aya, rudi sasa pale. Anasema malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Mstari wa 7. Mstari wa 6, sorry. Mstari wa 6, Zaburi 35 ule mstari wa 6. Anasema njia yao iwe giza na utelezi. Maana namna nyingine Mungu atahakikisha ni kwamba njia ni mipango yao. Mipango yao itakuwa na giza. Watakuwa hawajui cha kufanya, au wakiwa wanapanga, wakiwa wanakujia sasa, njia zao zinageuka kuwa giza. Na giza ni kwamba ili wasikuone wewe, lakini utelezi ni ili kwamba wakiwa wanatembea waanguke wenyewe. Maana yake Mungu atahakikisha kila njia ambayo wangeitumia ni njia ambayo itawaangusha. Wakitumia njia ya kutuzuia, wakitumia njia ya kutuchafua, wakitumia njia ya kutufungia, kila njia ambayo adui ataitumia mwaka huu ni njia yake ya kuteleza na kuanguka kwa jina la Yesu. Kila njia yoyote, yani yoyote akitumia njia ya kukamata mtu, njia ya yoyote itakayotumiwa, hiyo njia itawaangusha wao. Kila njia ya adui yako ni njia ambayo Bwana ameiruhusu ili aanguke vizuri. Anasema huku malaika wa Bwana akiwafuatia nyuma. Sasa rudi pale kwenye Isaya, pale kuna kitu cha msingi sana nataka ukione. Mungu alinifundisha ile andiko na nataka ulibebe kwa sababu ile andiko ni urithi wa kila mtu ambaye ni mwana wa Mungu. Kila ambaye umeokoka, kila ambaye ni mtumishi wa Mungu, this is your portion. Anasema watu wote watakao kusanyana juu yako wataanguka. Neno watu wowote ni watu wenye uwezo wowote, lakini pia watu wenye mbinu zozote, watu wenye mamlaka yoyote, watu wenye wowote, yani wao wamekuzidi nguvu, usiwaogope kwa jina la Yesu. Ngoja tuendelee hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20 mstari wa kwanza. Anasema usiogope utakapotoka kwenda vitani na ukaona adui zako wana nguvu kuliko wewe, hapo usiwaogope. Anasema hivi, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Yakobo akawaongoza. Twende mstari, twende. Nadhani ni kitabu cha hiyo hiyo wa pili 20, wa pili 20 ya ndakarabosa. Wewe ni Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza anasema utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Usiogope utakapotoka kwenda vitani na ukaona adui zako ni wengi kuliko wewe. Na mara zote, andika, mara zote adui zako huwa wanaonekana ni wengi kuliko wewe. Mara zote, kwa hali ya kawaida. Ni mpaka Mungu amekusaidia uone walioko upande wako. Bila hivyo, mara zote adui huwa wanaonekana ni wengi kuliko wewe, au wana nguvu kuliko wewe, au wana matisho kuliko wewe. Adui wanakujaga na matisho, mbwembwe nyingi, matisho mengi, vikwazo vingi. Lakini Mungu anasema ataanguka yeye pamoja na watu wake, yeye pamoja na shauri lake, yeye pamoja na njia zake, wote wataanguka katika jina la Yesu. Anasema usiogope kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe. Maana yake cha kwanza, usiogope adui zako. Cha pili, usiogope farasi walionao. Cha tatu, usiogope magari walionayo. Cha nne, usiogope watu wengi walionao. Usiogope. Sema ni siogopi. Sema siogopi. Rudi pale sasa kwenye Isaya. Rudi Isaya ile 54 ule mstari wa 15. Sasa twende mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema Mungu anasema tazama nimemuumba muhunzi avukutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kuna siri hapa. Mungu anasema yeye ndo aliyemuumba Mtu ambaye atakuwa anatengeneza silaha kwa kupitia moto. Yaani kuna vyuma vile lazima uviyeyushe ili labda utengeneze mshale, ili utengeneze kisu, ili utengeneze panga. Silaha yote utakayoitengeneza unaitengeneza kwa hao watu wanaitwa waunzi, ambao kazi yao ni kuviyeyusha na kuvitengeneza vichukue umbo fulani au vitengeneze silaha fulani. Anasema Mungu ndiye aliyemuumba huyo anayetengeneza silaha. Maana yake hata hao wanaowatengenezea silaha au adui zako ndio ni Mungu amewaumba. Ni Mungu amefanyeje? Amewaumba. Nisikilize tena, ili kabla hujaenda mstari wa 17 ya kwamba kila silaha watakayoifanya haitafanikiwa, ni kwamba rudi mstari wa 16 kwanza. Mungu anasema hao watengeneza silaha wao ni yeye aliyewaumba. Lakini jambo la pili anasema na mharibu, maana yake yeyote ambaye anaharibu Mungu ndiye aliyemuumba. Kwa hiyo mharibifu yote utakayemuona usimwogope, kwa sababu naye pia ameumbwa na nani? Na Mungu. Twende mstari wa 17. Naomba usome kwa sauti mstari wa 17. 1 2 3 twende. Anasemaje? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyeje? Sema tena, haitafanyeje? Sema tena, haitafanyeje? Neno haitafanikiwa, kuna mambo mawili. Kwanza, haitafanikiwa katika kuitengeneza. Yaani wakiwa wanajaribu kuitengeneza silaha juu yako, haitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 16 Mungu ameshatuambia hata huyu anayetengeneza hizo silaha aliyemuumba ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu atamzuia yule mtengenezaji ili asiweze kutengeneza. Na mwaka huu nakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama kuna mtengenezaji ambaye angekutengenezea uchawi, angekutengenezea magonjwa, angekutengenezea ajali, angekutengenezea mauti, angekutengenezea hasara, Bwana amzuie kwa jina la Yesu. Mungu anaweza akamzuia huyo mtengeneza silaha asiweze kutengeneza. Lakini jambo la pili, kutokufanikiwa kwa pili kwa hii silaha ni pale ambapo hii silaha itakuwa imetengenezwa na sasa ndio inaletwa ili kushambulie wewe. Anasema ikitumwa ili kushambulie haitafanikiwa. Tafsiri yake ni kwamba silaha hii haitakupata wakati huyo adui amekurushia, haitafanikiwa, kwa sababu ili isifanikiwe lazima isikupate. Maana yake ikitumwa ili kunasa, ikitumwa ili kuangusha, haitakupata kwa jina la Yesu. Haitakupata. Haitakupata. Narudia tena, haitakupata. Kila silaha haitakupata. Lakini jambo la tatu, hata ukitupiwa hii silaha ikatokea imekupata, basi madhara yake yaliyokusudiwa, madhara hayo hayatakupata. Ndio maana anasema hivi, tutakunywa sumu na vitu vya kufisha. Tutakunywa. Inaweza kuwa walituwekea kwenye chai, walituwekea kwenye uji, walituwekea kwenye chakula, tutakula. Yaani ukila unaona kabisa chakula hiki kiko vizuri, kina chumvi nzuri, lakini umekula na sumu ndani yake. Anasema hata tukila vitu vya kufisha havitafanyeje? Havitatuzuru. Maana yake hata ikitokea paka unaupiga msosi huo ambao wamekuwekea sumu, haujaona, Mungu anasema basi cha mwisho atakachokifanya, ile sumu tu itafika kule tumboni, itageuka kuwa protini. Inawezekana, haiwezekani? Kama maji yaligeuka kuwa divai, sumu inashindwa kugeuka kuwa juisi? Niambieni sasa, sumu inashindwa kugeuka kuwa juisi? Kwa hiyo mwaka huu uwe na hiyo mentality kwamba hata wakikuchanganyia vitu wakakuwekea kwenye chakula, we ukipiga piga mtu wa Mungu, mshukuru tena. Ukimaliza unamshukuru Bwana, Baba ninakushukuru kila ninachokula, hata kama kilikuwa kinaweza kudhuru, akiruhusiwi kunidhuru mimi. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakainuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Malizia kipengele cha mwisho na usome kwa sauti ya juu. Malizia kipengele cha mwisho na usome kwa sauti ya juu. Ona hapa anasemaje? Na huu ndio urithi wa watumishi wa nani? Urithi wa watumishi wa Bwana ni upi? Ni huo ambao tumetoka kusoma. Kutoka kwenye hii Isaya 54, mimi niligundua hata watoto wangu watasomeshwa na Bwana. Kusema watasomeshwa na Bwana sio kwamba sitalipa ada shuleni, nitalipa, lakini atakayeleta hiyo ada ni Bwana. Rudi mstari wa 12, rudi mstari wa 12. Hii Isaya 54 yote in fact imebeba baraka zako. Kama hujawahi kuisoma, isome yote. Biblia anapoconclude huo mstari wa mwisho na kusema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, hajaanzia hapo, ameanzia kule juu kabisa. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Haya, mstari wa 13. Twende mstari wa 13, Isaya 54 mstari wa 13. Anasema na watoto wako wote, zaa 10, zaa 15, zaa 20. Pastor akiwa hapa ile Jumapili alituambia sira sisi sio hela. Alisema wanaweza wakaongeza tena, si ndio?
Wanaweza kaongeza tena akasema kwetu sisi shida, hela sio nini? Hela sio shida. Kwa nini hela sio shida? Kwa sababu Mungu ameshatupa urithi. Unataka nini tena zaidi ya hiki? Watoto wako wote, sio wa kwanza, sio wa mwisho, sio wa pili, wote watafundishwa na nani? Na amani ya watoto wako itakuwa nini? Na mstari tena mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki. Utakuwa mbali na nini? Utakuwa mbali na nini? Maana yake sio kwamba watakuonea, wewe utakuwa mbali na huko kuonewa. Anasema kwa maana hutaogopa tena, utakuwa mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Majeshi, majeshi. Sasa hili ni andiko la kwanza. Hii Isaya 54 ichukue, jimilikishe, ichukue, jimilikishe. Kila unachokiona kwenye Isaya 54 kichukue, jimilikishe, kichukue, jimilikishe, kichukue. Mimi nadhani tuanze mstari wa kwanza, man of God. Anza kabisa mstari wa kwanza ili tuwape vitu baraka, tuwape watu baraka hapa. Anza mstari wa kwanza kabisa. Haya, anasemaje? Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiokuwa na utungu, maana watoto wake aliachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyefanyeje, aliyeolewa, asema Bwana. Sasa hii kupiga kelele sio upige tu kelele ukiwa tasa. Twende mstari wa pili. Mungu anafichua siri. Anasema panua mahali pa hema yako. Maana yake yule ambaye alikuwa tasa akianza kupiga kelele, akianza kuimba, akaacha kulalamika na kunungunika, Mungu kinachofuata baada hapo Mungu anamwambia afanyeje? Panua hema zako. Maana yake ni ishara ya kwamba uzao unakuja. Panua hema yako, wayatandaze mapazia ya maskani yako. Anasemaje? Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako. Alafu anasemaje? Vikaze vigingi vya hema yako, kaza vigingi vya hema yako. Yaani tafsiri yake ni kwamba jiandae kwa ajili ya maongezeko, jiandae. Hata mimi nakwambia kwa jina la Yesu, jiandae kwa ajili ya maongezeko katika jina la Yesu. Sio lazima uwe tasa hauna watoto, unaweza ukawa ni tasa hauna hela, tasa hauna kibali, tasa hauna kitu fulani. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa maombi haya natanua hema zako, na kaza vigingi vya hema yako, na ongeza urefu wa kamba zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende mstari wa tatu. Mstari wa tatu anasema kwa maana utaenea upande wa kuume. Hebu sema ninaenea upande wa kuume. Sema tena ninaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Ninaenea mbele, ninaenea nyuma, ninaenea mashariki, naenea magharibi, naenea kusini, naenea kaskazini, kila mahali kwa jina la Yesu. Huu pia ni urithi Mungu amekupa. Kuenea ni urithi Mungu amekupa. Anasemaje? Na wazao wako watamiliki mataifa. Mataifa ni watu. Maana yake watoto wako watakuwa viongozi. Mimi katika kusoma Biblia niligundua watoto wangu hawatakuja kuwa wa kawaida. Na sio nasema kwamba ni kiburi. Nimeona kwenye neno, nimeona wapi? Kwanza ni hapa, wazao wangu watamiliki mataifa, na huu ni urithi wa watumishi wa nani? Wa Mungu. Hajasema wahubiri, amesema watumishi wa Mungu. Kila mtu ni mtumishi wa Bwana. Maana yake watoto wako wanapaswa kuja kuwa wamiliki juu ya watu, viongozi. Lakini andiko lingine niliona andiko kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 8 nadhani mstari wa 21. Waamuzi sura ya 8 nadhani mstari wa 21. Waamuzi sura ya 8 mstari wa 21. Na Mungu amenisaidia mimi nikiona kitu sijui kuficha. Eti niseme kwamba hiki nitabakia nacho cha kwangu peke yangu, sijui kuficha. Twende mstari wa 22. Twende mstari wa 22. Hii hapa, Waamuzi sura ya 8 mstari wa 22. Niliona ile andiko hapa. Anasema ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni. Gideoni ambaye alikuwa anazuia na madhabahu ya baba yake, alipoiangusha ile madhabahu. Nikwambia moja ya kazi ile madhabahu ni kuzuia watu wakuu kwenye familia wasiinuke. Sasa angalia ile madhabahu ilivyovunjwa. My Lord, my God. Ha ya. Roho Mtakatifu anajua kuconnect vitu. Ile kazi ya ile madhabahu nilikwambia ni kuzuia watu wakuu wasitokee kwenye ile familia. Sasa hapa anasema baada ya madhabahu kuangushwa, watu wa Israeli wanamfuata Gideoni wakamwambia, soma, wakamwambiaje? Tawala wewe juu yetu. Maana yake wewe uwe kiongozi. Cha pili, tawala, wamwambia tawala wewe juu yetu. Wakaanza wewe na nani tena? Na nani tena? Kwa kuwa umetuokoa katika mikono. Maana yake ni kwamba mimi niliamini ya kwamba mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu nitatawala mimi, watatawala wanangu na wajukuu zangu pia. Naweza nisiwaachie watoto wangu au wajukuu zangu hela, lakini huu tu urithi au ruhusu au kuteseka. Mahali pengine nikaona kitabu cha Mwanzo sura ya 10, sura ya 28 mstari wa 17 na wa 18. Mwanzo 22 sura ya 17, Mwanzo 22 mstari wa 17 na 18. Mwanzo 22 mstari wa 17. Mi watoto wangu watakuwa watawala. Yani watu watawafuata waambie wewe Bwana tawala juu yetu. Utasema mchungaji sasa kwa hiyo unamaanisha watoto wetu watawaliwe? Kwani mimi nimesema watoto wako watawaliwe? Mtu wa Mungu, nimesema watoto wako watawaliwe? Haya maisha ni uamuzi. Life, baba alisema maisha ni mchezo wa maamuzi. Kwa hiyo unachoamua ndicho unachokuwa. Maisha yako ni zao la maamuzi yako. Mimi nimeamua watoto wangu, mimi na watoto wangu, in fact mimi na watoto wangu, kama ambavyo Yoshua aliamua akasema mimi na watu wa nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi nimeamua mimi na watoto wangu. Sasa kwa sababu na wewe ni mtu wa nyumba hii mahali hapa ambapo Bwana amenipa kuchunga, na wewe ni fungu lako katika jina la Yesu. Nilikuwa naongelea watoto wa kimwili kwa sijaja huko kwenye upande. Na wewe pia ili ni fungu lako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwanzo 22 mstari wa 17 anasema katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Anasema na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Maana yake uzao wangu ni wamiliki, watamiliki mpaka vya adui zao. Huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu. Mstari wa 18. Ona mstari wa 18 anamalizia hiyo baraka. Anasema na katika uzao wako mataifa yote watajibarikia. Kwenye uzao wa nani? Ukisoma Biblia usimuongelee Ibrahimu, jiongelee wewe. Achana na maswala hapa, Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu. Usipolichukua neno la Mungu, tuliambiwa kuna kitu ile Jumapili, kuna neno la Kiebrania kama sio la Kigiriki linaitwa katalambano. Katalambano maana yake ni unaona kitu kwenye neno unakichukua na unajimilikisha. Unaona kitu kwenye neno unakichukua, hausemi hiki ni cha Isaya. Yesu aliona Isaya 61 ya kwamba Roho wa Bwana juu yangu naye amenipaka mafuta. Alivyoisoma akusema Isaya amesema. Bila sema alitafuta mahali palipoandikwa na akasoma kama ni ya kwake. Baadaye akasema mambo haya leo yametimia kwenye macho yenu. Usilione neno ukasema hili ni la Isaya, hili ni la Sara, hili ni la Ayubu. Hili sio ya, kama linakufaa take it and make it yours. Lichukue na ulifanye la kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lichukue na ufanyeje? Na ulifanye la kwako. Kwa hiyo anasema na katika uzao wangu. Hebu sema na katika uzao wangu. Sema tena na katika uzao wangu. Jinyoshe na kidole, na katika uzao wangu mataifa yote ya dunia watajibarikia. Sema tena katika uzao wangu mataifa yote ya dunia watajibarikia katika jina la Yesu. Sasa kuna condition hapo, kwa sababu umeitii sauti yangu. In fact hii ndio sauti ya Mungu sasa, na hii ndio sauti ya Mungu mimi nimeitii. Kwa hiyo watawala mpo? Watawala mpo? Watawala mpo? Haya, rudi pale kwenye Isaya. Kwa hiyo Isaya anasema uzao wako, Isaya, hii hapa, watamiliki mataifa. Anasema wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Maana yake hao watoto wako wakiingia mahali ambapo vitu viko disorganized, vitu vilikufa, wana uwezo wa kuvifufua na kuviamsha tena. Yaani wana uwezo, wazao wako wewe sasa, wewe unanisikiliza, tukiwakabidhi Tanzania baada ya muda wanaigeuza kuwa nchi iliyostawi, nchi yenye ubora kiuchumi, nchi yenye ubora kiongozi. Wanaweza. Wanaweza. Ni wazao wako. Wanaweza wakageuza nchi iliyokuwa ukiwa ikakaliwa na watu tena. Tena mstari wa 4. Anasema usiogope maana hautatayarika, wala usifadhaike kwa maana hautaaibishwa. Anasema kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Maana yale yote ambayo yalikuwa ni aibu kwenye ujana wako, Mungu, ujana wako maana ni wakati huo uliopita. Sasa hapa alikuwa anaongea na mtu mzima. Anasema pia mashutumu ya ujana wako hautayakumbuka tena. Kila mashutumu, kila aibu, kila kuaibishwa tumekukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema kwa sababu muumba wako ni mume wako. Mume ni mmiliki, ni kichwa. Anasema muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndio jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndio mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Twende mstari wa 6. Kuna kamstari nilikapenda haka hapa hapa, ngoja. Bwana anasema maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Twende mstari wa 7. Kuna kamstari nakataka. Hii hapa. Anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, Lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya tena. Ukiangalia maisha yako unaona kuna eneo lolote ambalo adui alikutawanya, kuna eneo lolote ambalo kama Mungu alikuacha, rudi kwenye eneo andiko, mwambie Bwana, ulisema huu ni urithi wangu, ya kwamba utanikusanya kwa rehema nyingi. Kwa hiyo Mungu yakusanye maisha yangu, kusanya uchumi wangu, kusanya afya yangu, kusanya biashara, kusanya. Kusanya maana yake ni kuleta pamoja kilichokuwa kimetawanyika. Kila eneo ambalo Mungu alikuwa amekuacha, leo Bwana akurudie tena na akukusanye kwa jina la Yesu. Mstari wa 8 anasema kwa ghadhabu ifurikayo na alikuficha uso wangu dakika moja. Maana kuna kipindi Mungu alikuficha uso wake na ghadhabu ikakupiga. Anasema lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Ni urithi wako upya, ya kwamba kila eneo ambalo mafuriko yalikupiga, ghadhabu ilikupiga, Mungu anakurudia tena kwa fadhili zake. Twende mstari wa 9. Anasema kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maji ya Nuhu maana yake Mungu aliapa. Anasema maana kama nilivyoapa ya kwamba maji anasema maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Mungu atakuonea hasira? Eh? Kwa neno hili ameapa, ameapa kama alivyoapa yale maji ya Nuhu. Yale maji ya Nuhu yamewahi kurudi tena? Achana na hivi mafuriko vidogo vinasomba nyumba za watu na vitu vya watu. Yale maji ya Nuhu hayajawahi kurudi tena. Tafsiri yake ni kwamba unalichukua ile neno unajimilikisha. Kama yale maji ya uharibifu yalivyopita wakati ule, kwangu hayatapita tena. Take it and make it yours. Mstari wa 10 anasema maana milima itaondoka. Yaani imagine Mungu aliapa. Mungu hii ni kwamba Mungu ameapa. Ukiona hiki na ukaamini ni kwamba Mungu ameapa milima. Milima ni upinzani, ni vikwazo vinaondoka mbele yako. Na vilima vinafanyeje? Vinaondolewa. Hebu nena kwa lugha kwa dakika moja, amrisha kila mlima. Ni ugonjwa amrisha, ni madeni amrisha, ni nguvu yote ya giza unaiona, ni vizuizi, ni upinzani, ni vikwazo unaviona, amrisha ya kwamba Bwana ameapa kama alivyoondoa maji ya Nuhu. Mlima leo Bwana anakuondoa mbele ya Tanzania. Anasema huu nani wewe mlima mkubwa uliyesimama mbele ya Zerubabeli? Amrisha kila kitu ambacho ni mlima mbele yako, ni kwenye ndoa, ni kwenye afya, ni kwenye uchumi, ni kwenye eneo lako la kusudi. Amrisha kwa jina la Yesu. Huu nani mlima mbele ya kanisa na kung'oa kwa jina la Yesu. Huu nani mlima mbele ya Tanzania na kung'oa kwa jina la Yesu. Bwana ameapa kwa jina lake ya kwamba unaondolewa na milima na vilima vyako vinaondolewa. Mlima mkubwa unaondolewa kwa jina la Yesu, na vilima vyako vinaondolewa mbele ya uchumi wangu, mbele ya familia yangu, mbele ya ukoo wangu, mbele ya kanisa hili, unaondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kwa neno la Bwana tangaza, hauruhusiwi kurudi tena. Nenda ukajitose mahali pengine, nenda ukajitose kuzimu na baharini kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na imekuwa katika jina la Yesu. Nasema na imekuwa katika jina la Yesu. Alafu angalia jambo lingine ambalo Mungu ameapa ni kwamba anasema bali wema wangu hautaondoka kwako. Maana yake Mungu ameapa wema wake, wema wa Bwana, wema wa Bwana, wema wa Bwana hautaondoka juu ya maisha yako, hautaondoka. Musa alimuomba Mungu tu apitishe wema wake mbele yake. Yaani Musa alikuwa anaomba wema wa Mungu tu upite. Na Mungu akasema nikipitisha mimi wema wangu mbele yenu mtapata raha. Nikipitisha uso wangu mbele yenu mtapata raha. Wema wangu mbele yenu mtapata raha. Mungu anasema wema wake hautaondoka kwako. Maana ya wema wake hautaondoka, mema yote ya Mungu hayataondoka tena. Hiki ndicho alichomfanyia Ayubu ile mara ya pili baada ya Mungu kumbariki, havikuondoka tena vile vitu alivyombariki. Alafu anasemaje? Wala agano langu la amani halitaondolewa. Maana yake amani, utaishi katika amani, utaongozwa katika amani. Na kuna mahusiano kati ya milima kuendelea kuwepo na wewe kukosa amani. Huwezi ukawa na matatizo na ukawa na amani. Huwezi ukawa na shida na ukawa na amani. Mahali fulani kwenye Isaya nadhani ni Isaya kama 52, anasema mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Anasema na milima na vilima vitatoa nyimbo mbele yenu. Maana yake ni mpaka vilima na milima vimeondoka mbele yako. Isaya 55, tena ile ilikuwa 54, hii ni 55 mstari wa 12. Anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Hiyo kuona milima inatoa nyimbo, maana yake ni kwenye hilo jaribu Mungu anakutengenezea wimbo, anakutengenezea ushuhuda, anakutengenezea muujiza, na kutokea hapo amani inarudi tena, furaha pia inarudi tena. Mambo haya kwa nini yasikupate wewe kwa jina la Yesu? Ya kwamba kila kilima kitoe wimbo sasa kwa jina la Yesu, na kila mlima utoe wimbo sasa kwa jina la Yesu.
Twende rudi pale kwenye Isaya 54 mstari wa 10. Anasema kwa hiyo agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Mstari wa 11. Mstari wa 11, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, anasema tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri. Maana yake Mungu atayapamba maisha yako. Mungu atayapamba maisha yako. Mawe yako kwa rangi nzuri. Anasema nitaweka msingi wako kwa yakuti samawi. Ni madini haya Mungu anatumia kujenga upya tena. Mstari wa 12 anasema nami nitafanya minara yako ya akiki nyekundu. Ni madini haya Na malango yako ya almasi. Maana yake malango yako Mungu atatumia almasi. Tafsiri yake ni kwamba Mungu atakujengea, mtu wa Mungu. Mungu ataanza kujengea. Hela zitaanza kuja. Mwaka huu muamini Mungu kwamba hela zitaanza kuja, uanze kujenga. Alafu unajua mambo ya Mungu hauhitaji kuona, unahitaji kusikia. Na ukisikia ukaamini utaona. Ukisikia ukaamini utaona. If you believe it, you can see it. If you believe it, it is possible. Kila unachoamini kinawezekana. Maana yake imani ni njia ya kufanya vitu viwezekane. Asiyeamini vitu havitawezekana kwake. Anasema na mipaka yako yote mawe yapendezayo. Mstari wa 13 ndio ile anasema na watoto wako watafundishwa na Bwana. Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sasa hilo ni andiko la kwanza ambalo nataka kusomea leo kwa habari ya namna Mungu anavyolinda watu wake. Nitaka nikuonyeshe tu kwamba Mungu anahusika moja kwa moja kwenye kuwalinda watu wake. God is involved directly in protecting his people. Aya, subiri nikuonyeshe tena andiko lingine, kitabu kile cha Isaya 58. Leo ni dili na maandiko ya Isaya. Isaya 58 ule mstari wa 8. Isaya 58 ule mstari wa 8. God is involved in protecting his people. Asema ndipo nuru yako itapambazuka kama asubuhi na afya yako itatokea mara. Anasemaje? Na afya yako itatokea mara na haki yako itakutangulia. Alafu anasemaje? Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hiyo Mungu atahakikisha utukufu wake unakufuata ili ukulinde. Kwa tafsiri utaona ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukulinda. Lakini pia Mungu ameamua kukulinda. Zaburi 121 mstari wa 5 anasema Bwana ni mlinzi wangu. Nilivyoona ile andiko nikagundua kabla ya kuweka wale security wengine wale unawalipa hela kila mwisho wa mwezi, niligundua mlinzi wangu wa kwanza ni Bwana. Na ndio maana Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye anafanya nini? Maana yake kama sio Bwana anakulinda, hata ukiweka watu wa kukulinda ni kazi bure. Tafsiri yake ni kwamba chochote unachokifanya hakiwezi kuzuia upinzani. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako. Jimilikishe, sema Bwana ndiye mlinzi wangu. Sema tena Bwana ndiye mlinzi wangu. Sema tena Bwana ndiye mlinzi wangu. Ukiamka asubuhi Bwana ni mlinzi wako. Ukienda mchana Bwana ni mlinzi wako. Jioni Bwana ni mlinzi wako. Usiku wa manane Bwana ni mlinzi wako. Yaani Mungu ameamua kuwa mlinzi wako. Hivi unajua huyu Mungu ambaye kule mbinguni wazee wanatetemeka kule, wanamwangukia pwa, wanaanguka na kuinuka wanaanguka. Yeye ameamua kuwa mlinzi wako. Na ili uwe mlinzi wa mimi ambaye asubuhi nitaamka niende Kariakoo, nikazurure zurure, nizunguke zunguke, nirudi jioni. Maana yake nikienda Kariakoo lazima uende na mimi. Tafsiri yake ni kwamba ulinzi wa Mungu unamlazimisha Mungu aende kila mahali unapoenda. Lakini pia ulinzi wa Mungu sasa, kwa sababu Bwana ndiyo mlinzi wangu, unamlazimisha Mungu mimi nikilala yeye asilale. Na ndio maana Mungu halali wala hasinzii. Unamlazimisha Mungu mimi nikilala yeye asisinzie. Kwa sababu ukirudi mstari wa 4, wewe mtu wa maandiko pokea neema nyingi na hela kwa jina la Yesu. Mstari wa 4 anasemaje? Anasema naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa nani? Maana yake aina hii ya ulinzi, yani Mungu kwa sababu ameamua kuwa mlinzi, Mungu hawezi kulala, hawezi kulala. Kwa nini pia hawezi kulala? Ni kwa sababu pia kuna kwenye Zaburi ya 91 anasema kuna maadui wa mchana na kuna maadui wa usiku pia. Zaburi ya 91 mstari wa 5, wa 6, wa 7. Zaburi ya 91 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Huyu mtu wa maandiko leo, I say Mungu akupe hela, man of God. Aya, anasemaje? Utaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Maana kuna maadui wa usiku na kuna maadui wa nini? Wa mchana.
Lakini hayo yote Mungu amehakikisha usiku halali, mchana halali. Na jambo zuri zaidi kwamba Mungu wako achoki. Mungu wako achoki. Bwana achoki. Ni wanadamu wanaweza kuchoka, ila Mungu hawezi kuchoka. Subiri nikuonyeshe tena andiko jingine. Zekaria sura ya 2 ule mstari wa 5. Zekaria sura ya 2 ule mstari wa 5. Aya, anasemaje? Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa wa utukufu ndani yake. Kwa hiyo jambo la kwanza unaona hapo ni kwamba Mungu ameamua kufanyika ukuta wa moto wa kuzunguke pande zote. In fact, wakati shetani anaenda kwa Ayubu, alichokuwa anakiona kwa Ayubu ni Mungu. Ndio maana shetani akamwambia hivi Mungu, Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 7 na wa 8. In fact mstari wa 8, shetani anamwambia Mungu, wewe ondoa mkono wako sasa juu ya Ayubu. Ondoa mkono wako sasa. Inaweza tusome ile andiko. Anasema kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Bwana, kuepukana na uovu. Mstari wa 9 akasema mstari wa 9, ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, kwani Ayubu anamcha Bwana bure? Angalia kilichotokea mstari wa 10. Shetani alikuwa anajua, anasema wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote. Maana yake lile andiko la Zekaria lichukue kama la kwako, Mungu akuzingire pande zote kwa jina la Yesu. Kumbe Mungu alikuwa amemzingira Ayubu pande ngapi? Tafsiri yake ni kwamba lile andiko la Zekaria 2:5 tumeona likifanya kazi kwa Ayubu, linaweza kufanya kazi na kwako pia kwa jina la Yesu. Kwa Ayubu limefanya. Maana yake ni uthibitisho kwamba neno la Mungu linafanya nini? Kazi. Mungu aongei kwa sababu anajisikia kuongea, anaongea ambacho anataka kukifanya au anaweza kukifanya au ambacho anakifanya. Kwa hiyo ukiona Mungu anasema atakuzingira, alimzingira. Shetani anajua hiyo siri kuliko hata Wakristo wengi wanavyojua. Wakristo wengi hawajui kuhusu ulinzi wa Mungu. Akisikia jambo lolote tayari ameshatetemeka. Mungu alimzingira. Shetani alikuwa anajua Mungu amemzingira Ayubu pande zote. Sikiliza, hiyo pande zote ina maana gani? Pamoja na nyumba yake, pamoja na vitu vyote alivyonavyo, maana yake watoto na nyumba na biashara na kazi na mali za Ayubu na wafanyakazi wa Ayubu. Yaani mpaka wafanyakazi wa Ayubu walikuwa wanatembea kwenye favor ya Ayubu. Mungu alimzingira Ayubu pande zote. Rudi tena pale Zekaria 2:5. Zekaria 2:5. Na kwa sababu hii shetani hakuweza kumgusa Ayubu. Alijaribu mara nyingi, alijaribu mara nyingi, alijaribu mara nyingi, akashindwa. Kwa hiyo unaona aina hii ya ulinzi, Mungu anasema atakuwa ukuta wa moto akikuzunguka kila upande. Amini hivyo na uone hivyo. Yaani ukiamka unajua Bwana ni mlinzi wangu. Na hapa nilipo, yaani huo unajua tu muda wote ya kwamba hapa nilipo sasa hivi nimezingirwa na ukuta wa moto. Ukuta moja ya kazi yake ni kuzuia walioko upande huu wasivuke kwenda upande huu, au pia walioko upande huu wasivuke kuja ulipo. Maana yake ukiona adui zako, anza kuona hivyo. Hilo andiko kwamba Bwana amenizingira kama ukuta wa moto. Na watu ni waoga wa moto. Watu ni waoga wa moto. Na hajasema ukuta wa unene gani. Kwa hiyo inaweza ikawa huu ukuta wangu unene wake umeanzia hapa hadi njia panda ya Kinzuti. Mtu mpaka apenye aje mpaka afike hapa ameshateketea katikati. Unajua tukiongea hivi watu wanaona ana kiburi, ana kiburi, ana kiburi. Haya. Jaribu. Twende mstari wa 8. Zekaria 2 mstari wa 8. Mungu anajaribu kuelezea jinsi anavyokulinda. Anasema anakulinda kama ambavyo anailinda mboni ya jicho lake. Mstari wa 8 anasema kwa maana Bwana wa majeshi anasema hivi, ili nitafute utukufu amenituma, anasema ili nitafute utukufu amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Maanake Mungu anakuficha, amekuficha kama anavyoweza kuificha mboni ya jicho lake. Lakini pia Mungu kama anasema akugusaye wewe, anajaribu kuigusa mboni ya jicho lake. Umewahi kumtishia mtu? Mfano tumtishie mtumishi wa Mungu, kama tunampelekea kidole kwenye macho, utaona tu anaweza akajikaza ile karibia, ameshafunga macho. Tafsiri yake ni kwamba mboni ya jicho la Mungu ndio inaweza kuona. Macho kazi yake nini? Ni kuona, si ndio? Macho kazi yake nini? Ni kuona. Na haya macho yanaona, lakini kuna aka kanje aka ambao kanafunga na kufungua, kanafunga na kufungua. Kazi yake ni kuyalinda macho. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuona upinzani na akakufunika kama anavyofunika mboni ya macho yake. Unafikiri shetani anaweza kumgusa Mungu? Nikuulize wewe, unafikiri shetani anaweza kumgusa Mungu? Maana yake mtu akijaribu kukugusa wewe ni mtu anajaribu kumgusa Mungu. Imagine. Waza hivyo na ufikiri hivyo na ujione hivyo kwamba anayejaribu kunigusa mimi anajaribu kumgusa nani? Na kwa tafsiri nyingine kwamba naamsha uwezo wote wa Mungu umshughulikie. Nguvu zote za Mungu zimshughulikie. Ukuu wote wa Mungu umshughulikie. Subiri nikupe andiko la mwisho alafu tuanze kuangalia namna ya kwanza ambapo Mungu anaitumia kuwalinda watu wake. Ngoja nikupe andiko la mwisho tena. Ngoja nikupe andiko la mwisho tena. Kitabu kile cha Kutoka 23 mstari wa 20.
Wastahili wetu Bwana uketie enzini pako, oh, uketie enzini pako.
Soma Kutoka 23:20, anasemaje? Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kwa hiyo ni hivi, kama una mahali Mungu anataka uende, Mungu atahakikisha unalindwa mpaka umefika. Tafsiri yake ni kwamba wewe ukiwa barabarani unapaswa kutambua kwamba una escort ya malaika wanakufuata. Una escort ya malaika wanakufuata. Umewahi kuona rais akiwa anapita mahali, kuna escort huwa inaenda naye. Na ile escort moja ya kazi yake ni kuwaweka wengine pembeni, wewe upite kwanza. Kuwaweka wengine pembeni, wewe upite kwanza. Kukusafishia njia, kukutengenezea njia. Lakini kazi yake ya pili ni kuhakikisha kila kitakachojaribu kukuzuia njiani kinaondolewa kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wanakupa escort. Sasa yako maandiko mengi. Kutoka 13 mstari wa 21 wa 22. Kutoka 13 mstari wa 21 na 22. Anasema Bwana naye akawatangulia wana wa Israeli mchana, na anasema akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Mstari wa 22 anasema ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele yao. Kazi ya nguzo ya wingu ile mchana ilikuwa hao watu walikuwa wanapita jangwani. Kwa hiyo kulikuwa kuna jua kali sana kule jangwani. Kwa hiyo kazi ya lile wingu ilikuwa ni kukaa katikati yao na jua. Maana yake inazuia mionzi ya jua na ule makali ya jua yasiwafikie. Kwa hiyo ukiona lile wingu, nisikilize, unaweza ukaona wana wa Israeli wanatembea ukaona kuna wingu liko juu yao. Usije ukafikiri ni wingu tu, ni Mungu. Yaani ni Mungu ameamua kuvaa sura ya wingu ili awafunike watu wake na kutembea nao. Kwa lugha hii sasa, hata mawingu yanaweza kanilinda mimi. Mtu anaweza kaona alikuwa anataka kunani pale na ikatokea upepo ukawa umemsogeza, walikuwa wanataka kumshuti kichwa. Kuna namna akawa amegeukia huku akapiga sikio. Usije ukafikiri ni hivi hivi tu. Kuna namna Mungu ameucheza mwingi pale. Mnakumbuka ile swala la Trump eh? Wale ndugu walimweka kwenye shabaha kabisa. Na lazima uwe na wale snipers ambao ni very professional. Yaani mtu ambaye ni very professional. Huwezi ukatuma mtu ovyo ovyo kwenye ile jambo. Kwa sababu hata kujificha tu kwenye ule mkutano, yani kujificha tu yale maeneo ya karibu mpaka ujifiche uweze kufanya ile unachokifanya inahitaji uwe very skilled. Wakamtega mtu kwenye shabaha na ilikuwa ni ya kichwa. Hawa jamaa wakutaka kupiga hata kwenye moyo, ilikuwa ni ya kichwa. Ameachilia, Mungu alikuwa na mbinu yake akamgeuza mtu wake. Maana yake kuna wakati adui atajihakikishia kwamba hapa achomoki, ila akiachilia shambulizi anashangaa Mungu ameinua kiwango, umenyanyuliwa juu ya ile changamoto. Kwa hiyo kazi ya ile wingu mchana ilikuwa ni kuzuia hiyo jua, lakini pia kazi ya ile wingu la moto usiku ni kutengeneza joto. Kule kuna upepo mkali jangwani. Sio tu nuru, kutengeneza pia joto, wale watu watembee katika hiyo hali na mazingira ya joto. Kuna upepo kule jangwani, kuna baridi pia. Sasa andika jambo la kwanza, namna ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kulinda watu wake. Namna ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kulinda watu wake. Namna ya kwanza Mungu anaitumia kulinda watu wake ni kupitia wokovu.
Wokovu, kupitia wokovu. Na hii ndio ya kwanza, kupitia wokovu. Wokovu ni njia ya Mungu kulinda watu wake. Salvation is a means for protection. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wokovu ni njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kulinda watu wake. Maana yake ambaye hajaokolewa bado kuna ulinzi wa Mungu hana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Maana yake kila aliyeokoka ameokolewa kutoka katika nguvu za giza. Na jambo la pili anasemaje? Akatuhamisha. Akatuhamisha. Alafu akafanyaje tena? Akatuingiza. Kwa hiyo wokovu ni jumla ya mambo matatu. Cha kwanza, kuokolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Cha pili, kuhamishwa. Kuhamishwa maana yake ni unatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Unajua kule kuzimu, wakati ambapo tajiri alikuwa anaongea na Lazaro, wakiwa wanaongea kule, ilikuwa inaonekana kuna upande ambao wako watu wanaopitia mateso na kuna upande ambao wapo watu ambao wanastarehe, na katikati yao kuna bonde kubwa ambalo mtu hawezi kuvuka kwenda upande wa pili. Maana yake unapookoka sasa, kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa umetolewa upande huu na umeingizwa upande huu, na hapo katikati pana bonde kubwa ambalo aliruhusu upande huu wakaja upande huu bila msaada wa wokovu. Alichokuwa anakiomba au anakitamani tajiri atoke upande huu aende upande huu, hicho kitu kilikuwa kinaitwa wokovu. Lakini bahati mbaya kule alipokuwepo wokovu ulikuwa upatikani. Kwa Biblia inasema tumehamishwa. Kazi ya kwanza ya wokovu ilikuwa ni kukuhamisha, ni kukuokoa. Maana yake kukutoa kwenye hayo madhara, kukutoa kwenye hizo nguvu, kukutoa mahali ambapo adui anaweza akakupata, na kukuhamisha na kukuingiza mahali pengine ambapo adui hawezi kuingia. Kila aliyeokolewa ameingizwa mahali pa usalama. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6, ya 7, ya 8 mpaka ya 9. Utaona Nuhu na familia yake, Mungu anawapa wazo la kutengeneza safina. Kwa wakati ule wokovu ulikuwa kama safina ya Nuhu. Na safina mlinda Nuhu pamoja na wale wanyama aliokuwa nao, mbali na gharika iliyokuwa ikipiga. Yaani kuna watu walikuwa wote kwenye dunia moja, ila ni mazingira mawili tofauti. Kuna ambao wakati wanapigwa na gharika na kuna ambao wakati wanafurahia ulinzi wa kiungu. Kwa sababu gani? Walipata neema. Ile neema walioipata tunaweza tukaassume ni neema kama ya wokovu. Tunaweza tukaassume. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna iliwaokoa kutoka kwenye gharika ambayo ilikuwa inaipiga dunia. Kwa hiyo wokovu unakufanya uwe salama katika dunia isiyo salama. Unaweza kaandika hivyo. Wokovu unakufanya wewe uwe salama katika dunia isiyo salama au isiyokuwa salama. Wokovu unakufanya wewe uwe salama katika dunia isiyokuwa salama. Na in fact dunia haipo salama. Biblia inasema dunia inayumba yumba. Sasa hivi tunavyoongea dunia inawaya waya. Ni kama mlevi, na sio muda mrefu mzigo wa dhambi unaelemea, itaanguka pwa na haitaweza kuinuka tena. Wokovu unakufanya ulindwe. Lakini pia nikisema wokovu ni kama kile ambacho malaika walikifanya wakati wanamtoa Lutu kule kwenye nchi ambayo ingewashwa moto. Maana yake ni kwamba wokovu pia, andika, wokovu ulichokifanya umekuondoa kwenye madhara kabla hayajatokea ili yakija yasikukute. Wokovu unakuondoa kwenye madhara kabla hayajatokea ili madhara yatakapokuja yasikukute huko. Lakini pia kazi nyingine ya wokovu pale ilisema kukuingiza. Maana yake ni kwamba wokovu umekuingiza mahali ambapo hakuna nguvu ya giza inaweza ikakufikia ikakudhuru. Wokovu umekuingiza mahali pengine. Tunaishi wote kimwili tunaishi Tanzania, lakini katika ulimwengu wa roho mimi niko mahali pa juu sana. Ila katika ulimwengu wa mwili wote tunaishi Kinzudi, wote tunaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo kimwili tunaweza kuonekana tuko sehemu moja, lakini kiroho we are not in the same place. Mimi nimehamishwa, nimeingizwa mahali pengine ambapo hakuna nguvu ya giza, na vya kiroho ndio vina nguvu kuliko vya ulimwengu wa mwili. Vya kiroho pia ndio vinavyoheshimu ulimwengu wa mwili. Na vya kiroho, ukiona tukio lolote linatokea kwenye ulimwengu wa mwili, limezaliwa kutokea rohoni. Kwa hiyo kule rohoni huwa wanaangalia mtu yuko kwenye nafasi gani ili wajue ana mshambuliaji. Mashambulizi ya shetani yale ya kimwili Yalikuwa yanashindwa kwenda kwa Ayubu. Unahisi ilikuwa ni kwa sababu gani? Wigo wa Mungu ulikuwa umemzingira. Maana yake shambulizi lolote litakalotokezea kinyume na wewe linategemea rohoni umeketishwa wapi na umeketishwa na nani. Lakini pia jambo lingine ambalo wokovu umefanya, wokovu, twende tena, nataka uone tena Petro wa kwanza sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 6, wa 7, wa 8, tuanze mstari hata wa 5, wa 6, wa 7. Aya, anasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika. Tena mstari wa 7. Basi heshima, anasema heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali wale wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tazama jiwe la kukwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana ujikwaa kwa neno lile wasioliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Tena mstari wa 9. Angalia mstari wa 9 sasa. Anasemaje? Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Alituita tutoke wapi? Gizani. Tuingie wapi? Katika nuru yake ya ajabu. Ukiingizwa katika nuru, bila sema giza lilishindana na nuru na alikufanyeje? Maana yake wokovu umekuingiza mahali ambapo adui hawezi kukushinda. Wokovu umekuingiza kwenye ile rem au ulimwengu wa washindi wanaoshinda na zaidi ya kushinda. Wokovu umekuingiza kwenye rem ya washindi. Conquerors. We are more than conquerors. Wokovu umekuingiza kwa wale wanaoshinda na zaidi ya kushinda. Lakini ona tena, ona tena. Anasema tumeingizwa katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Anasema nasi ambao kwanza hatukuwa taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Anasema ambao hatukuwa tumepata rehema, bali sasa tumepata rehema. Tena mstari unaendelea kama upo. Wapenzi na wasii na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, kwa sababu tamaa zitaturudisha kule mwanzoni. Ona tena jambo lingine, ona tena jambo lingine, ona tena jambo lingine, watu wa Mungu. Ona tena jambo lingine ambalo wokovu umefanya. Yohana ile sura ya 5 ule mstari wa 24 na 25. Yohana sura ya 5 ule mstari wa 24 na 25. Tumechomolewa mautini, tumechomolewa. Nataka uone neno mautini, mautini kwenye madhara. Tumechomolewa, tumehamishwa. Anasema amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Anasema wala haingii hukumuni, bali amepita. Hebu sema amepita. Sema nimepita. Sema kwa sauti nimepita. Kwa sauti ya kishujaa nimepita. Kwa sauti ya kijasiri sema nimepita. Katika jina la Yesu. Sema tena nimepita. Katika jina la Yesu. Sema tena nimepita kutoka mautini na nimeingia uzimani. Sema tena nimepita kutoka mautini na nimeingia uzimani katika jina la Yesu. Aya. Tena mstari wa 25. Tena mstari wa 25. Anasema amini amini nawaambia, saa inakuja nayo sasa ipo, wafu wataisikia sauti ya Mwana wa Mungu na wale watakaoisikia watakuwa hai. Ila nataka uone neno la kwamba wokovu umekupa kupita mautini na umeingizwa uzimani. Maana yake mauti ni mahali, mabaya ni mahali unaweza ukahamishwa. Wokovu umekuhamisha. Kila mabaya yakianza kutafuta haupatikani. Kila mabaya yakianza kutafuta haupatikani. Aya, subiri tena nikuonyeshe. Subiri tena nikuonyeshe. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 ule mstari wa 23. Kutoka sura ile ya 10 ule mstari wa 23. Kutoka sura ile ya 10 ule mstari wa 23. Wokovu umekuhamisha. Anasema hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Anasema lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni pao. Wana wa Israeli walikuwa wanaishi Gosheni. Gosheni ilikuwa ni mji ndani ya Misri. Tuseme ni kama leo Tanzania, tuseme Gosheni ni Dar es Salaam kwa mfano. Gosheni ni Dar es Salaam. Maana yake kuna jambo au tukio linaweza likaipata Tanzania yote, alafu Dar es Salaam isipatwe na hilo tukio.
Tafsiri yake ni kwamba wokovu unakuweka mahali ambapo mabaya hayaruhusiwi kuingia. Narudia tena hilo neno, mabaya hayaruhusiwi kuingia. Hayaruhusiwi kuingia. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Jambo la pili ambalo wokovu umefanya, wokovu umekuingiza ndani ya Mungu. Wokovu umekuingiza ndani ya Mungu. Maana kila ubaya ambao adui atauelekeza kwako hauwezi kukukuta kwa sababu umeingizwa ndani ya Mungu. Umekuingiza ndani ya Mungu. Anasemaje? Ona hapo. Anasemaje? Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 17:28. Anasema kwa maana ndani yake yeye, ndani yake yeye, ndani yake yeye. Yeye nani? Mungu. Ndani yake Mungu. Maana tuseme hivi, ndani yake Mungu tunafanyeje? Tunafanyeje? Sema kwa sauti, tunafanyeje? Sema tena kwa sauti, tunafanyeje? Maana yake maisha yako, wewe unaishi wapi? Mtu akikuuliza leo unaishi wapi? Angalia ulivyo wa kimwili. Naishi Dar. Naishi Dar. Unaishi wapi? Naishi Tanzania. Yaani uko very informed na unapoishi kimwili kuliko unapoishi kiroho. Anzia mimi naishi ndani ya Mungu. Alafu baadaye akwambia basi yeye ndo aanze, mimi namaanisha hapa Tanzania, yani unaishi sehemu gani? Ila mtu akuuliza haraka haraka tu, unaishi wapi? Mwambie naishi ndani ya Mungu. Ndani ya Mungu iko sehemu gani? Iko ndani ya Mungu. Nauliza yani ni kata gani, wilaya gani? Ni kata ya ndani ya Mungu, wilaya ndani ya Mungu, taifa Mungu. Niko ndani ya Mungu, niko ndani yake. Niko ndani yake. Anasema ndani yake tunaishi. Lakini jambo la pili, ndani yake tunafanyaje? Tunakwenda. Yaani ndani ya Mungu kule na maisha yetu yanaendelea kwenda na vitu vyetu vinaendelea kwenda. Anasema nakuwa na nini? Uhai wetu. Wewe uko ndani ya Mungu, unaishi ndani ya Mungu, unazidi kwenda ndani ya Mungu. Wokovu umekuingiza ndani ya Mungu. Adui akuoni au akupati kwa haraka. Zamani ilikuwa ni kwamba Mungu anakulinda kwa nje, lakini sasa hivi uko ndani ya Mungu. Yaani maana yake adui ili akukute lazima afanye mchakato kama mitatu. Kwanza ajue Mungu yuko wapi muda huu. Pili, amuombe Mungu, ampe ruhusa, ampasue ili akukute wewe kule ndani, akuchomoe. Na akishakuchomoa sijui tena itabidi afanye tena ili akuchomoe tena. Kwanza hata mahali tulipowekwa shetani hafiki. Anafikaje? Sisi tumewekwa juu sana kuliko falme zote, kuliko sultani wote, kuliko nguvu zote za giza. Kwa cha kwanza nimekwambia wokovu umekuhamisha. Umekuhamisha, umekuweka wapi? Umekuweka ndani ya Mungu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuingizwa ndani ya Mungu. Wanadamu akizaa, mwanadamu akizaa ni mtoto anakuwa ndani yake, anamtoa nje, si ndio? Si ndio? Mwanadamu akizaa si mtoto anakuwa ndani alafu anamtoa nje. Sasa Mungu akizaa ni unatolewa nje, unaingizwa ndani. Unatolewa nje, unaingizwa ndani, unatolewa mautini, anakuingiza ndani yake, ambapo kuna uzima, ambapo kuna uhai, ambapo kuna afya, ambapo kuna vyote unavyohitaji. Lakini jambo la pili ambalo wokovu umefanya, jambo la pili ambalo wokovu umefanya, jambo la pili ambalo wokovu umefanya, wokovu umekuunga pamoja na Mungu. Wokovu umekuunga wewe na Mungu, mmeungwa. Ni kama nyaya zimeungwa. Maana yake ukitembea ni Mungu anatembea na wewe, ukitembea ni Mungu anatembea na wewe. Wokovu umekuunga. We are joined with the Lord. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 ule mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 17 anasemaje? Lakini yeye aliyeungwa, tumeungwa na Bwana. Anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mungu ni roho na mimi ni roho, tumeungwa. Kwa hiyo safari hii ukitembea, shetani akikuangalia kuna sana kuona wewe. Lakini akikaza vizuri akuone tena wewe, anamuona Mungu. Na ndio maana, sema ndio maana watu walivyomuona Paulo wakasema ni miungu wametujia katika maumbo ya nani? Ya wanadamu. Miungu wametujia. Nadhani Matendo 17 mstari wa 4 wa 5 wa 6. Matendo 17 pale anasema ni miungu wametujia katika maumbo ya wanadamu. Ni 14, Matendo 14 mstari wa 6.
Tupate ile andiko exactly. Matendo 14. Anasema miungu wametujia katika maumbo ya wanadamu. Hii hapa Matendo 14 mstari wa 11. Anasema na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia. Kwa hiyo kuungwa na Mungu kuna kufanya uwe Mungu. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukienda mahali wanaona ni Mungu amewashukia. Miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wokovu umekuunga pamoja na Bwana. Maana yake adui akitaka kudhuru hawezi, kwa sababu umeungwa na Bwana. Umeungwa na Bwana. Lakini ona tena hili jambo, ona tena hili jambo watu wa Mungu. Ona tena hili jambo. Nataka uone tena ili andiko. Rudi pale pale kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza 6:17. Niwekee amplified ya ili andiko. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 17. Amplified Classic. Anasema, but the person who is united to the Lord becomes one spirit with him. Kuna andiko nilikuwa nalitafuta version. Hebu tuone the Passion Translation kama ipo. The Passion. But the one who joins himself to the Lord is mingled into one spirit with him. Niyo umeungwa. Sasa kuungwa huku, kuungwa huku na Mungu, kuungwa huku na Mungu, kuungwa huku na Mungu. Una wangapi hapa ni wapishi wanapika? Hata chai unaweza kupika, hata chai basi unaweza kupika hata chai. Sijasema kuchemsha chai, kuna watu wanachemsha chai. Nimesema kupika chai. Wangapi wanaweza kupika chai? Kuna watu hawawezi kupika chai? Au na hiyo inahitaji maombezi maalum. Sawa. Ukipika chai huwa unaweka nini na nini na nini na nini na nini? Kuna nini unaweka na nini? Hebu tajeni sasa wale. Nilisema sio kuchemsha chai. Nataka nijue sasa wale wapika chai, niambieni. 1 2 3 niambieni. Briela amesema kuna maji. Baada ya maji kuna nini tena? Kuna mtu amekimbilia kwenye sukari kwa sababu anajua sukari kwa namna yote itakuwepo tu. Kwa anayechemsha na kwa anayepika. Sawa, vyovyote hivyo utakavyoviweka kwenye chai, mwisho wa siku unapata kitu kimoja ambacho kina ladha fulani ambayo ulikuwa unaitaka. Na mwisho wa siku ukishapika chai, nikuulize, unaweza ukatenganisha majani na ile chai? Unaweza ukatenganisha sukari na ile chai? Unaweza ukatenganisha? Niambieni sasa, unaweza ukatenganisha? Unaweza ukatenganisha? Au labda tuseme hivi, labda ulipika nini labda kingine ambacho ukipika yani kinapotelea huko jumla jumla, yani vile vitu vinaingiliana, mwisho wa siku unapata kitu fulani. Pilau Kingine nataka kingine tena. Kingine labda ambacho kiko katika hali ya kimiminika. Nataka kitu ambacho kwenye hali ya kimiminika. Yaani watu ambao si wapishi utawajua tu. Haya, tuseme ukichanganya Coca. Amesema ukichanganya Coca na nini? Na Fanta. Hiyo hatujai kuchanganya, labda baada ya ibada hii mchanganye. Haya, sawa sawa, labda tuseme ukichanganya hivyo viwili ukavichanganya, bado kuna karangi fulani kataletwa pale. Lakini nataka namna yako ya kuungwa na Mungu ni namna ambayo hata adui afanyeje hauwezi ukatenganisha tena. Mimi wakati nikiwa shuleni kuna mambo tuliwahi kufundishwa yanaitwa mabadiliko ya kikemikali. Kulikuwa kuna mabadiliko, kuna chemical change, kuna kitu kilikuwa kinaitwa chemical change na kuna kitu kilikuwa kinaitwa physical change. Kwa mfano, physical change ilikuwa ni kitu ambacho kina mfano tunaponda ponda chaki. Unaponda ponda chaki inakuwa unga, baadaye unaweza ukairudisha tena kwenye lile umbo lake la zamani. Au mfano mwingine, badiliko la physical change, mfano wake ni labda unafanyaje? Nipeni kitu kingine. Unabadilisha maji yanakuwa barafu. Maana unagandisha maji yanakuwa barafu. Baadaye tena unaweza ukageuza ile barafu kuwa nini? Maji. Sasa wewe kuungwa kwako na Mungu sio maji kuwa barafu ili baadaye inaweza kurudi maji. Hamna. Sema hamna. Sema hamna. Sema tena ame. Hamna. Haya, badiliko la kikemikali ni badiliko ambalo kitu kikibadilika hakiwezi kurudia hali yake ya kwanza.
Mfano maziwa kuganda. Maziwa yakishaganda huwezi ukayarudisha kuwa fresh. Ukilazimisha sana ukayachemsha utapata maji yenye mabonge mabonge. Maziwa yakishabadilika kwenda unaweza lakini pia badiliko lingine la kikemikali ambapo kitu kikishabadilika ni kimebadilika jumla. Ni sawa na nini tena lingine? Tena lingine la mwisho. Kuni kuwa umewasha kuni pale imegeuka kuwa majivu. Baadaye unaweza kugeuza majivu kuwa kuni. Hiyo teknolojia ingekuwepo wauza mkaa wasingekuwa na soko. Kwa sababu ukishaniuzia mkaa wa 1000 kazi yangu ni rahisi. Nikipika ukiishia nageuza. Nikipika ukiishia nageuza. Kwa hiyo kwamba kitu kimeteketezwa kikawa majivu, hakiwezi kurudia hali yake ya kwanza. Hilo pia ni badiliko la kemikali. Namna yako ya kuungwa na Mungu ni kwamba wewe umeungwa na Mungu kwa namna ambayo mnatengeneza kitu kingine ambacho hakiwezi kurudia hali yake ya kwanza. Wewe na Mungu sio maji na mafuta kwamba mmeungwa, bado unaweza kutenganisha maji pembeni na mafuta pembeni. Sio hivyo. Sio hivyo. Sema sio hivyo. Umeungwa na Mungu, yani wewe umeungwa na Mungu kwa namna ambayo adui hawezi akawatenganisha tena. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Tunakwenda pamoja sasa. Haya, yeye aliyeunga na Bwana ni roho. Jambo la tatu ambalo wokovu umefanya, wokovu umekupandisha juu sana kwenye ulimwengu wa roho. Wokovu umekupandisha juu sana kwenye ulimwengu wa roho. Naelekea kumalizia. Wokovu umekupandisha juu sana. Juu sana kwenye ulimwengu wa roho. Juu sana kwenye ulimwengu wa roho. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya pili ule mstari wa 6. Waefeso sura ya pili ule mstari wa 6. Angalia, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Maana yake safari umeketishwa pamoja na Kristo. Wapi sasa Kristo alipoketi ambapo umeketishwa naye? Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 20. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 20. Wapi ambapo Kristo amekaa ambapo umeketishwa naye? Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 20. Anasema hivi. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 20. Ngoja tusome kwa sauti. 1 2 3. Anasema hivi, aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, ndio kule tumeona kufufuka pamoja naye, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Tuende mstari wa 21, anasemaje? Juu sana, juu sana, juu. Hebu sema tena juu sana. Sema tena juu sana. Kwa sauti tena, juu sana. Juu sana kupita nini? Soma hapo tena, juu sana kupita nini? Watu wa Mungu, mbona mniambii sasa? Juu sana kuliko nini? Juu sana kuliko nini? Juu sana kuliko nini? Ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. Sasa nataka nikupe amplified. Nataka nikupe amplified. Hiyo sura ya kwanza ule mstari wa 20 na wa 21. Tuanze mstari wa 20. Anasema far, mstari wa 20 anasema which he produced in Christ when he raised him from the dead and seated him at his own right hand in heavenly places. Kuna maeneo mbalimbali kule mbinguni. Mstari wa 21 anasema, mstari wa 21, far above all rule and authority. Maana juu ya kila hawa watawala na wenye mamlaka. Anasemaje? And power and dominion. Maana Mungu amekuweka mahali ambapo ni juu ya watawala wote, juu ya wenye mamlaka wote, juu ya wenye nguvu wote, na juu ya wanaomiliki wote. Anasema whether angelic or human. Maana yake yani kama amekuweka juu hadi ya malaika angelic. Shetani ni malaika, sio malaika, ni malaika. Kwa hiyo Mungu amekuweka juu ya mapepo yote, kwa sababu mapepo ni mashetani, ni malaika ambao waliasi pamoja na shetani. Juu ya mapepo yote na juu pia ya wanadamu wote. Anasemaje? And far above, and far above. Bishop Oyedepo anasema and far above, juu sana kila jina litajalo. Anasema every name that is named above every title that can be conferred. Maanake juu ya kila Cheo chochote ambacho mtu anaweza kupewa, wewe umewekwa juu yake. Wakati mwingine hata kama watu hawatakupa cheo, umeshindwa kusoma mpaka sasa hivi kwa mfano, au umeshindwa kuwa mtu fulani kwenye maisha mpaka sasa hivi, cheo chochote ambacho watu wanaweza kupewa, sijui CEO, sijui nani, kama hautakipata hapa rohoni, wewe una cheo kikubwa kuliko hicho. Yaani CEO wa mwilini, wewe ukija rohoni, kama wewe CEO hajaokoka, ukija rohoni uko juu yake. Si hapa anasema far above every name that is named, above every title that can be conferred. Maana juu ya kila cheo au jina au heshima yoyote ambayo mtu anaweza kupewa kutokana na elimu na kazi na alichofanya. Anasema pia not only in this age and world, anasema not only in this age and world but also in the one to come. Maana sio tu katika dunia hii au katika ulimwengu huu, na hata katika ule ulimwengu pia ufanyeje ujao. Kwa hiyo ndivyo tutakavyoendelea kuwa na ndipo tutakapoendelea kubakia hata katika ule ulimwengu ujao. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Haya, twende mstari wa 22. Twende mstari wa 22. Soma mstari wa 22, anasemaje? Anasema and he put all things in every watu wa Mungu. Soma tena vizuri. Huko tulipowekwa, anasema and he put all things in every realm, both spiritual and physical. Katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, in subjection under Christ's feet. Maanake sisi kama tumeketishwa na Kristo, maanake tumekaa pamoja naye chini ya miguu yetu na chini ya miguu ya Kristo vimewekwa vitu vyote katika ulimwengu wote wa roho na wa kimwili. Anasema and appointed him as the supreme and authoritative head over all things in the church. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba tumeketishwa pamoja naye, ila Kristo amefanywa kuwa kichwa. Na Kristo amefanywa kuwa kichwa ili wewe, kuna vitu ukivitaka sasa, nisikilize, kama vimewekwa kwenye miguu ya Yesu. Ngoja tutoe mfano. Doni, njoo. Nataka uchukue, subiri, simama hapo. Au simama, njoo simama hapo. Simama hapo, wewe simama hapo. Nataka uchukue hii. Sasa hii na ashumi imewekwa tena hapa, naiweka level moja na miguu yangu, sio hata chini ya miguu yangu. Naiweka hapa. Haya. Njoo tuashumu unataka hii mic, unataka kuja kuichukua. Njoo ichukue. Ichukue. Bakia hapo hapo. Umeona alivyochukua amefanyeje? Ameinama. Kwa hiyo kuinama ni ishara ya ibada. Kwa hiyo vitu vimewekwa chini ya Yesu ili ukivitaka uje kwa njia ya ibada. Ukija kwa njia ya ibada ni sana umeinama na utachukua kile unachokitaka. Kila kitu kimewekwa chini ya miguu ya Yesu ili wewe ukija ukipate kwa njia ya kufanyeje? Wasukuma wana nani nzuri sana. Unakuta kule wanawake wana kuna kale kakushuka. Hivi ni Wasukuma au ni kabila gani? Au ni wote? Ni Wahaya. Sawa. Na mwingine tena wapi? Basi kila mtu ajitetee sasa. Kwa hiyo lazima ashuke kidogo. Ile ishara ya kushuka, unakuta wanashuka, unakuta mtu mzima au mwanaume anashuka. Ndio ambacho kinatakiwa hapa sasa kwenye kanisa. Sisi kama kanisa ili tuchukue kwa Kristo. Kwa sababu sisi in fact sisi kanisa ni mke wa Kristo. Amtaki. Lazima ujifunze Kisukuma kidogo au Kihaya, wamesema Kihaya. Sijui mnajipanga kwanza ndo mnaenda. Majeshi, majeshi. Haya, jambo la mwisho kuhusiana na wokovu. Wokovu umemweka shetani chini ya miguu yako. Ni kweli umekuweka juu kupita vyote, lakini cha pili umemweka shetani chini ya miguu yako. Wokovu umemweka shetani chini ya miguu yako. Wokovu umemweka shetani chini ya miguu yako. Warumi sura ile ya 16 mstari wa 20. Warumi sura ya 16 mstari wa 20 anasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Maana shetani amewekwa chini ya miguu yetu. Kuwekwa chini ya miguu yetu ni amewekwa chini ya himaya yetu. Sisi tunaweza kumuendesha, tunaweza kumpelekesha, tunaweza kumwamrisha, tunaweza kumkemea na akakemewa, tunaweza kufanya chochote. Shetani amewekwa chini ya miguu yetu. Na sio tu shetani. Jambo la tatu ambalo wokovu umefanya, ambacho kingine ambacho wokovu umefanya, wokovu umefanya mbingu zihusike kwenye ulinzi wako na maisha yako. Mbingu zihusike, sio tu Mungu.
Mbingu pia zihusike. Nikisema mbingu, naongelea malaika wa Mungu, naongelea kila kilichoko kule mbinguni, vyote vinahusika kwenye kuhakikisha huyu mtu analindwa mpaka amefikia kwenye hatima yake. Wokovu unahakikisha kwamba mbingu zinahusika kwenye kukulinda. Mbingu zinahusika. Mbingu zinahusika. Na hapo kwenye mbingu sasa utaona kuna malaika wa Mungu anahusika kwenye kukulinda. Kule mbingu kuna utukufu wa Mungu, kuna utukufu wa Mungu unahusika kwenye kukulinda. Kuna nini tena? Chochote ambacho kipo kule kinahusika. Neno la Mungu pia litahusika kwenye kukulinda. Chochote ambacho Mungu anaweza kutumia kulinda kinahusika kwenye kukulinda, kwa sababu wokovu umekuweka mahali ambapo mbingu zinaweza kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo nimegusia hii sehemu ya kwanza, lakini Mungu atupe neema, taendelea tena Jumatano, tamalizia mambo kama namna kama 6 zilizobakia ambazo Mungu anazitumia kuwalinda watu wake. Namna ambavyo Mungu huwalinda watu wake. Leo tumedili na namna ya kwanza. Namna yenyewe ni nini? Wokovu. Haleluya. Haleluya. Simama sasa kwa miguu yako. Simama sasa kwa miguu yako. Sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kwa rehema zako zilizopatikana pale Kalvari, ninaiita damu ya Yesu initakase tena kuanzia sasa, na kila hatia na kila kilichokuwa kinanizuia nisipokee ulinzi wa kiungu kupitia wokovu niliopokea, kuanzia sasa kiondoke katika jina la Yesu. Ninapokea haki yangu ya kuwa mwana, haki yangu ya kulindwa kama mwana katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, kuanzia sasa niongoze tena, nilinde tena, nifunike tena kwa mbawa zako katika jina la Yesu. Kila adui, kila adui umesetwa chini ya miguu yangu, kila adui umesetwa chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Kila adui umesetwa chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Huniwezi. Sema kwa sauti, huniwezi kwa jina la Yesu. Ninaamrisha kila silaha inayofanyika kinyume changu ipotee, ipotee, ianguke, iharibike kwa jina la Yesu, iharibike kwa jina la Yesu. E Bwana, kuanzia sasa lolote ambalo haliwezi kukupata wewe haliwezi kunipata mimi pia. Lolote ambalo haliwezi kukuzuia wewe haliwezi kunizuia mimi katika jina la Yesu. Maana nipo ndani yako, ninakwenda ndani yako, ninaishi ndani yako, nina uzima wangu ndani yako kwa jina la Yesu. Leo natangaza lolote watakalopatana kinyume na shauri la Bwana juu yangu, juu ya kanisa, juu ya taifa, hawatafanikiwa na watawanya kwa jina la Yesu. Wowote ambao wamekusanyana kinyume changu, kinyume cha shauri la Bwana juu ya maisha yangu, watawanywe, wapigwe, waangushwe kwa jina la Yesu. Na watumia kisulisuli cha Bwana, na watumia kisulisuli cha Bwana kiwaangushe, kiwapige, kiwaangushe, kiwapige kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, natangaza kuanzia sasa kila adui wa hatima, kila adui wa hatima yangu anguka kwa jina la Yesu. Njia zako ziwe giza na utelezi, uanguke na kuteleza, uanguke na kuteleza. Malaika wa Bwana wafuatie nyuma wanaonifuatia, malaika wa Bwana wafuatie nyuma wanaonifuatia, na uangushe. Angusha, angusha mtu mchawi aanguke kwa jina la Yesu. Hebu waangushe kwa dakika moja, waangushe ambao wanakufuatia.
Ili kukuangusha ambao wanakufuatia, waangushe kwa jina la Yesu, waangushe kwa jina la Yesu. Harapakatana mama mantakabadabadaba masaya kataraba rekadadabasanda makadabadabadaba rikatandarababa asapariakata reketeliakaparia mantalakapaya esakaparia. Malaika wa Bwana wafuatie wanaonipangia mipango gizani, wanaoninenea maovu gizani. Kila ulimi unainuka kinyume changu, ufuatie ung'oe, ufuatie ukate, ufuatie upige kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanaonitengenezea silaha hakupitia vyakula, wanaonitengenezea silaha na kumtengenezea masihi wa Bwana, wamekusanyana kinyume cha masihi wa Bwana na waangusha. Wamekusanyana kinyume cha baba yetu, wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Hebu omba kinyume na kila anainuka kinyume cha baba yetu, naamrisha kwa jina la Yesu, kila anainuka kinyume cha masihi wa Bwana, cha mfalme wa utukufu, napiga, napiga, napiga. Awagusaye ninyi agusa mboni ya jicho langu. E Bwana, kama ambavyo adui ungemtenda akigusa mboni ya jicho lako, piga kila mwanadamu na kila mkono ulionyooshwa kinyume na baba yetu, tunaukata, tunaukata, tunaukata kwa jina la Yesu. Kila ambaye amebeba ajenda, amelipwa fedha ili afanye ajenda ya uovu, amelipwa fedha ili aangushe, ili aibishe, ili achafue, ili azuie, na kupiga, na kupiga kwa chango, chango akutafune, chango akutafune. Rapakaparada yantarakata baba masaparakata lekeri baba baba manda kaparia. Wanaitafuta familia yake warudishwe nyuma na kuanguka, warudishwe nyuma na kuanguka. Waliotuma kinyume na mama yetu warudishwe nyuma na kuanguka. Sema wapigwe, sema waaibishwe, sema wafedheshwe kwa jina la Yesu. Waaibishwe, waaibishwe kwa jina la Yesu. Hebu wapige kwa aibu, wapige kwa aibu, wapige kwa aibu, waaibishwe. Huo mpango waliopanga, hasakapanaba hatarabababasaya, huo mpango wapeleke kwenye kuaibika, wapeleke kwenye kuaibika. Hilo shauri liwapeleke kwenye kuaibika na wafadhaisha kwa utiisho wa Bwana, kwa utiisho wa Bwana, kwa utiisho wa Bwana. Na wafadhaisha na wapiga upofu. Hamtamuona masihi wa Bwana, hamtamuona mfalme wa utukufu, hamtaniona, hamtamuona huyu aliye mahali hapa. Kila uchawi hautakuona, kila shambulizi halitakuona, wabaya watakuona. Na wapiga upofu wa macho, na wapiga upofu wa macho, hawakuoni kwa jina la Yesu. Rakanda baba baba zakataradaba mantala baba masapariakata rekosanda rababa riantarababa sanda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu napiga mitego yao, napiga mitego yao, napiga mitego yao katika jina la Yesu.
Zaburi ya 124 ule mstari wa 8, mstari wa 7. Zaburi ya 124 ule mstari wa 7. Ngoja tuombe tena. Zaburi 124 mstari wa 7. Anasema mtego umevunjika. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa uwindaji. Kwa sababu gani nafsi zetu zimeokoka? Ni kwa sababu mtego umevunjika. Sema mtego vunjika. Sema mtego vunjika. Sema kila mtego walioutega mbele yangu, mbele ya mchungaji wangu, mbele ya baba yangu, na uvunja, na uvunja, vunjika kwa jina la Yesu. Kila mtego wa mauti vunjika kwa jina la Yesu. Kila mtego, kila mtego, break now, vunjika kwa jina la Yesu. Hebu vunja, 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 vunja. Kasapatapa rapatapapa yantakataraba esatakataya ekaparia kasaya. Navunja mtego, mtego wa mauti mbele. I command you to break, I command you to break. Huo mtego aliotega
Wakunasa nafsi, wakunasa miguu, wakunasa mikono, wakunasa akili, wakunasa na vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja, navunja, navunja. Hautaninasa mimi, hautamnasa mshirika yote wa mahali hapa na wa mtandaoni kwa jina la Yesu. Huo mtego hautakunasa, hautakuzuia, hautakuzuia, hautakuzuia. Rakabababasaka yantarada mama masaya kataraba rekanda bababasaka yantarakada mama makapariakata yasanda koria rekota baba baba asoparianda rebosa. Navunja, navunja, navunja. Wametega barabarani, hiyo roho ya ajali inayosubiria naivunja kwa jina la Yesu. Iwe ni watu wamekusanywa ili waje usiku au waje mchana, navunja, navunja mikono yao, navunja miguu yao, navunja vunja. Biblia inasema wewe ni rungu la Bwana, na kwa wewe Bwana anavunja, na kwa mimi jioni ya leo Bwana anavunja kila mtego mbele ya kanisa, kila mtego mbele ya kanisa navunja kwa jina la Yesu. Sema vunjika. Sema kila mtego vunjika, kila mtego vunjika. Sema tena, kila mtego vunjika kwa jina la Yesu. Ona ile andiko, ona ile andiko, Zaburi, no, Isaya 24, Isaya 24 mstari ule wa 17 na 18. Angalia njia au mitego au vitu ambavyo shetani anatumia. Isaya 24 mstari wa 17 anasema hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Mstari wa 18 anasema itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka kwenye nini? Kwenye shimo. Anasema na kila apandaye kutoka shimoni atanaswa na nini? Na mtego. Anasema kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia inatikisika. Sema kwa jina la Yesu, kila hofu, kila hofu. Sema tena kwa jina la Yesu, kila hofu, kila hofu, kila shimo na kila mtego na vifutilia mbali kwa jina la Yesu, na vifutilia mbali kwa jina la Yesu. Kila hofu na kuangusha kwa jina la Yesu. Sema pia kila shimo walilochimba na watumbukiza wao, na watumbukiza wao, na wazamisha wao. Kila mtego waliotega na uvunja kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Na imekuwa katika jina la Yesu. Wewe hautazuiliwa na hofu, hautazuiliwa na mtego, hautazuiliwa na shimo katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako